Warumi sura ya 8 mstari wa 29 anasema, kuanzia mstari wa 28, tuanzie mstari wa 28. We are assured, nasi twajua, and know that God, twajua na tumehakikishiwa. Unajua ukishaokoka unakuwa na uhakika. Usikilize vizuri. Anasema we are assured. Ukishaokoka unakuwa na uhakika. Sikiliza, sio uhakika wa mambo mawili, mambo yote. Amen. Uzima wa milele una hakika. Maisha yako duniani una hakika. Ndio maana kumkataa Mungu au kuishika tu dini na usiokolewe ni shida. Anasema we know that God being a partner in their labor, Mungu akiwa mshirika wa kazi zao au taabu yao. Sikiliza, unanielewa? Yaani watu wanapookoka, Mungu huwa anafanyika mshirika katika taabu yao. Anaposema taabu yao au kazi yao, ni wanapoifanya kazi yake, yeye anakuwa mshirika pamoja na wao. Kama unaandika, God becomes a partner in the work we are doing for him. Kama kichwa ungeandika mambo ambayo Mungu hufanya tunapookoka. Yaani unaandika hiyo Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Lakini tunaanza kusema kwamba Mungu huwa anafanyika mshirika katika kazi yetu. Na ukiangalia kwenye Biblia yako Kiswahili imefupisha. Nasoma Amplified Bible, ndio maana unaona ina mapana ya kueleza. Haleluya. Hii Amplified Bible ninayosoma mimi imepanua, ndio maana unaona kuna vitu vingine havipo hapo pale, kwa sababu hii ya kwangu inaweka paka brackets na maelezo au mabano na maelezo. Kwa hivyo unaweza kuandika Mungu hufanyika kuwa mshirika katika kazi yetu tunapotaka kumtumikia Mungu. Na tumeokoka sasa, si wafia dini, ni watu waliookoka, wana malengo ya kufika ule uzima wa milele na wanao tayari. Mungu huwa anafanyika mshirika na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona huduma imeshaanza mahali hapa bila shaka. Amen. Na ninapambana kila siku, Jumatano, Ijumaa naleta vyombo hapa navirudisha. Na natumia usafiri pia. Unaweza ukajiuliza, haoni kwamba asubiri aone watu wakija ndio walete vyombo? Hapana, Mungu ameshakuwa mshirika wa kazi hii, sio leo. Ndio maana amenipa na vyombo hivyo, na ataendelea kufanya mambo makubwa. Tunapookoka, Mungu anakuwa mshirika wa kazi hiyo tunayoifanya kwa ajili yake. Anakuwa partner. Unajua partner? Anakuwa mtu amejiandikisha rasmi kwenye kazi yetu. Fikiria Mungu awe partner wako. Sijasema mtu, sijasema mwanafunzi mwenzako au mchungaji mwenzako mahali. Mungu anafanyika mshirika wa kazi yao wanapotaabika kwa ajili ya kulihubiri neno na hiyo injili. Mchungaji mmoja aliwahi kuniambia, hii kazi ina mwenyewe, sio kazi yako hiyo. Kama anafanyika kuwa mshirika, basi hii kazi inamhusu.
Akili zako sana ukachoka mapema. Anasema all things work together, mambo yote hufanyika kwa pamoja. Yangu inasema mambo yote hufanyika kwa pamoja and are fitting into a plan, na mambo hayo anayaunganisha yanakuwa ni mpango. Haya, nisikilize. Tunapokuwa tumeokolewa, mambo yote hufanyika kwa pamoja, maana yake mengine hayaachi. Una mambo gani yanakusumbua au unataka yafanyike? Anasema mambo yote hufanyika kwa pamoja. Tofauti ni muda wa kila jambo. Umenielewa? Lakini hufanyika kwa maana yake haachii lingine kwamba hili nimelitupa, na hili anahakikisha mambo yote yanafanyika kwa pamoja na yanaunganishwa kuwa mpango kamili, a plan. Sidhani kama unaweza kwenda shambani bila kupanga. Unalala ukiwaza kesho nikiamka nitaenda kulima, si ndio? Alafu unaamka, wengine wanaweka jembe karibu na kitanda, maana kesho nitaenda kulima. Inaitwa plan. Kwa hiyo mambo yote hufanyika kwa pamoja kwa kusudi. Anasema kwa kuwa mpango, anasema for good, kwa wema. Na mambo hayo yanafanyika kuwa ni mpango, lakini ni kwa wema wako wewe. Naomba unisikilize. Unapookoka unatakiwa kujua jambo moja. Akili zako kabla haujaokoka zilikuwa zinapokea taarifa mbaya, na wakati mwingine ulipanga mambo mabaya sana, ikiwemo nitakufa, si ndio? Si ndio? Kwenda kufanya uasherati, ukahaba na mengine, ulikuwa unapanga, na ndio yalikuwa maisha yako. Ila anasema sasa, baada ya kuokolewa, mambo yote yatafanyika kwa pamoja na yatafumanishwa yawe katika hali ya mpango kwa wema. Wema wa nani? Wema wako wewe uliyeokoka. Kwa hiyo Mungu anaanza kutengeneza mfumo wa mambo yanayofanyika na mipango, si kwa sababu ya mambo mengine, bali kwa wema wako wewe. Tofauti ya wokovu na dini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana si rahisi mtu aliyeokoka vizuri. Unisikilize vizuri, usiseme sijaokoka vizuri. Na unatembea na Mungu aliyekuokoa. Uanze kuwaza kesho nitakunywa sumu nife. No. Ni kitu utaanzia wapi? Mnasikia wana commit suicide, si ndio? Alifunga kamba akatupa stuli huko, akaanguka chini, kamba imekatika, ameenda. Sio rahisi uanze kupanga mambo ya kuharibu maisha yako au watu wengine, kwa sababu hata wewe mipango ambayo imetengenezwa kwa ajili yako na kwa pamoja mambo yote yanafanyika ni kwa wema wako wewe, for good. Bwana asifiwe. Hata kama ungepata mseme majaribu au mitihani, ni lazima iwepo, lakini katika mambo yote yatafanyika tu, mwisho wake wema uonekane. Haujanielewa? Hata kama utaingia kwenye majaribu kiasi gani, atatengeneza kila kitu kifanyike kwa pamoja. Hata wenye kuona waone huyo amekwisha sasa. Hapo usidhani kama atamka, ameshaanguka yule. Wanashangaa. Nimekumbushwa alipigwa Paulo mawe mengi sana, akaanguka chini. Watu Watu wakaanza kusubiri wasikie tangazo la kifo cha Paulo. Mitume wakamzingira, wakasimama, wakashikana mikono, wakaanza kuomba, Baba, kwa jina la Yesu, wewe ulisema tutakufa tutaishi. Wewe ulisema, sisi hatukusema tutaishi hatutakufa. Wakashangaa, akatoka kwenye kifusi cha mawe. Alikuwa amepigwa mawe yamemzunguka, akachomoka kwenye mawe, akasimama. Alafu hakwenda hospitali ya Soisambu. Akaenda kuhubiri injili mtaa wa Likuyani. Paulo huyo. Kwa nini? Pamoja na kupigwa mawe, mambo yote yalifanyika kwa wema na yakatengenezwa kuwa mpango, atasimama tena. Aya, aya, aya. Ndivyo wokovu ulivyo. Haleluya. Mtu asikudanganye. Wokovu unaweza kumweka mtu kwenye hali hiyo unayosikia. Mambo yote hufanyika kwa wema na kwa mpango wa wema, kwa pamoja na kwa mpango wa wema. Anasema for those who love God, kwa wale wampendao Mungu. Point hiyo usikie. Kwa wale wampendao Mungu. Umeipata mahali ilipo? Paul, umeipata mahali ilipo? Mstari wa 28. Sio? Yes. Anasema kwa wale wampendao. Nisikilize na uniangalie. Unapookoka kuna two way traffic. Kuna njia aina mbili za utendaji wa Mungu. Kuna upendo utokao kwa Mungu kukuokoa wewe. Hiyo ni one way traffic. Na kuna upendo unaotoka kwako kuelekea kwake. Umeelewa? Sasa ameniponya, nampenda, nimtumikie. Ndio maana yake. Huo ni upendo unatoka kwako. Sasa ameniokoa, nitahubiri Injili. Maamuzi ni yako, umeamua, moyo umempenda. Na ndio maana mtu akifanya kitu bila kupenda huwa anaacha tu. Ukimlazimisha mtu kuokoka ataacha tu hiyo njia kwa sababu haipendi. Ila akiamua mwenyewe, mimi sikuwahi kuambiwa fagia kanisani, peleka vyombo kanisani, fanya kile na kile. Nilikuwa pale Kenya Assemblies of God, nilikuwa hapa Pentecostal Assemblies of God, nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Utafikiri kuna kitu kinanisukuma huko nyuma, kumbe inaitwa engine ya upendo kwa Mungu. Kwa hiyo anapotuokoa na upendo wa agape, tunarudisha upendo kwa utumishi wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikuambiwa nimtumikie Mungu, hakuna mtu aliyeniambia. Nilisikia automatically nimempenda. Naye anasema haya mambo hufanyika kwa wale wampendao, yanafanyika kwa pamoja na kwa mpango wa wema wao wanaompenda. Those who love him. Please, mpende Bwana. Alishakupenda. Mnanielewa kweli? Alishakupenda akakuokoa. Don't let him down. Usimshushe. Na wewe mpende. Onyesha kwamba alikufia msalabani, ni kweli, una hakika. Alishakusamehe dhambi nyingi na unajua. Mpende Bwana Yesu. Unajua kuna watu wengi wanamfuata Mungu lakini hawampendi. Wanalazimishwa kuzifuata sheria zake. Wanalazimishwa kumfuata katika wokovu pia. Kuna watoto tu, baba anaamka, mama anaamka, tunaenda kanisa, oga, vaa. Police case. Na atakayebaki hapa fimbo jioni. Wanavaa na viatu kwa wanaelekea kanisani. Maana hawa wanalazimishwa kwenda. Hawapendi, hawana hiari. Hata wakiwa nyumbani hawasikia wakisema baba, muda wa ibada umefika.
Hawasemi hayo, maana haihusiki na maisha yao. Hawapendi hiki kitu, lakini ni sheria ya nyumbani kwetu, tunasali mahali fulani, tunaenda kanisa fulani. Kwa hivyo wamelazimishwa kukaa katika njia hiyo. Subiri, si siku nyingi watakuwa wizi wa mawe tatu tena. Unisikilize vizuri. Sio siku nyingi utasikia ndio makahaba. Sio siku nyingi utasikia ndio washerati. Sio siku nyingi utasikia wanavunja milango, wanaiba kuku, wanaiba sufuria na vijiko, kwa sababu wamelazimishwa. Leo siku unaenda kanisani, acha bwana, mimi nilikuwa siendi, mpaka anapinga. Alilazimishwa, aliwekewa sheria ya kwenda. Lakini kama mtoto akimpenda baba, akimpenda Mungu, anapenda mpaka na kanisa la Mungu na watumishi wake na kazi yake, na kila alifanyalo ni kwa upendo, by love. Haya masomo sikufundisha nilipookoka. Mimi Mungu alinifundisha tu nikampenda. Aliponitoa kwenye dhambi na mauti na kuzimu, nikasema kwani kuna mwingine? Haleluya. Nikasikia tu automatic kama umewasha taa na umeme upo tayari, ikawaka taa, nikasikia kutumika, nikasikia mpaka leo na hata milele nitakuwa huko kwa Yesu. Watoto wengi waliolazimishwa kwenda makanisa utawaona tu sio siku nyingi. Na ndio Gen Z hao unaosikia Gen Z. Si kwamba hakuna mahali wanaenda. Wapo tu wengi wanakwenda mpaka katika nyumba za Mungu. Lakini yuko tayari kufanya mambo ya ajabu. Alafu Jumapili atatokea I love Jesus again. Na hakuna kitu kizuri kama watu kufanya mambo kwa kupenda. Anakuja kanisani kwa kuwa amependa na amempenda huyu Mungu, amempenda huyu Yesu, amempenda Roho Mtakatifu. Anasikia vizuri, hasukumwi na mtu. Hao ndio watu. Ndio nilikwambia nimeanza bila watu, watakuja watu wanamtaka Mungu hapa. Hao ndio watu watakaoendelea. Ukija na watu ambao umewashawishi, umewapa maneno, umewapa peremende, umewaambia kuna mtambo mzuri, njoo ucheze keyboard, atakuja kwa sababu ya keyboard. Yeye hampendi Mungu. Hakuna speaker moja inanguruma, atakuja akivutwa na speaker, sio Yesu. Na arudisha upendo wa kumpenda, atakusumbua. Kwa hiyo tunataka tuseme watu wanapookoka mambo yote yafanyike kwa pamoja kwa wema, na si wote, ni kwa wale wampendao na walioitwa kwa kusudi na mapenzi yake. Nisikilize. Unajua wokovu ni kuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba unisikilize. Unajua kuokoka ni kuitwa. Anasema kwa wale wampendao na walioitwa kwa kusudi lake. Uelewa wake ni huu. Mtu anapookoka anakuwa ameitwa kutoka katika kabila la ukoo wao, watu wao. Ndio maana alimkuta Luka akiwa kwenye lango pale, nifuate, inaitwa kuitwa. Sawa? Akamkuta yule mtoza ushuru, shuka Zakayo, leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Maana yake nakuita, njoo hapa. Kwa hiyo unapokuka ni kama uliitwa, japo hukuona kwa macho unaitwa. Maana huwezi kuona ni huyo amesimama njiani ananiita. Zamani zile ilikuwa physical, anaita hivi. Lakini siku hizi unasikia moyoni, ndani kuna kitu kinasema nenda uokoke. Mzee, umekunywa pombe imetosha. Enough is enough. Go get saved. Nenda uokoke. Na hauoni mtu amesimama hapo.
Inaitwa kuitwa. Uko kwenye ukambi la makahaba, endeni unasikia tu msukumo, ondoka kwenye kambi la makahaba, nenda uokoke. Na wanakuuliza wenzako, kwani imekuwaje? Mbona unaenda? Nimeitwa. Hamjanielewa mpaka hapa. Nasikia nimeitwa, niache hii kazi ya dunia hii chafu. Haleluya. Na utagundua mtu huitwa peke yake. Mtu haitwi na mwingine, ila waweza kuhusika, Bwana akutumie wengine waitwe. Inawezekana, si ndio? Twendeni kanisani, unatumika tu kuwaambia, ila mioyo yao atasema naye Mungu mwenyewe. Atawaambia nendeni alikowaambia muende, mtamkuta Mungu. Lakini mbona umetoroka kwenye kambi letu? Tunajua kwenye ukahaba tunapata pesa sana. Nasikia nimeitwa na nani? Yesu. Mbona hatujamuona hapa? Huwa haonekani kwa namna ya macho ya nyama na damu. Anakuja katika moyo wa mtu. Roho Mtakatifu anasema kutoka kina. Na unasikia tunaenda, na sio kwa kulazimishwa. Amani inaanza kuingia, furaha, upendo. Huyo nimekuja kuokoka. Yeah. Kwa nini? Nimeitwa. I have been called. Kumbuka wokovu wako ni wito. Na si hapo tu, baada ya mtu kumpokea Yesu anapewa na majukumu katika huu ufalme mzuri. Mngesema amen. Huu ufalme mkubwa wa Mungu wetu. Anapewa majukumu. Utaitwa prophet, utakuwa apostle, utakuwa evangelist, utakuwa teacher, utakuwa pastor, utakuwa worship leader, utakuwa intercessor. Malizia. Kazi za Bwana mkubwa. Sio bwana mdogo, kazi za Bwana mkubwa. Anawaita watu. Na kisha waita, mambo huwa yanafanyika kwa wema wa hao watu. Yaani kwa sababu tu wameitwa na Mungu. Hutakiwi kuanza kung'ang'ana, nitakula nini? Nisipohubiri kweli watu hawatakuja kanisani. Nikihubiri kweli hawatakuja kanisani. Sadaka hazitakuwepo. Kwa hivyo sitaweza kuishi. Acha mambo hayo bwana. Unisikilize vizuri. Nimemtumikia Mungu, huu ni mwaka wa 23. Nimekula, nimekunywa, nimevaa, nilisoma, lakini nikaacha kila kitu kwa ajili ya Injili. Na leo unaweza kuniona, sio kama napendeza au la. Mtu amesema napendeza. Sasa uelewe. Walioitwa kwa jina lake wamtumikie, mambo yatafanyika kwa wema. Hata kama wangejaribiwa, wangepungukiwa, atakusanya kusanya mambo yote kwa pamoja. Yatakuwa kwa mpango wa wema wao, kwa kuwa amewaita. Mtu asikudanganye. Na sijawahi kuishi kwa kweli kwa kuzingatia zaka, sijui sadaka, sijui wanafanyeje watu. Mimi nina namna tu Mungu hunipeleka. Na si kwamba huwa hazipo. Nimekuwa katika taifa la Tanzania, nimefanya kazi kubwa taifa zima. Si kwamba nazungumza kwa maana kwamba havipo vitu hivyo, la, lakini haijawahi kuwa tegemeo la maisha yangu katika vitu vile, kwa sababu yeye aliyeniita amesema yatafanyika kwa wema. Kwa hivyo hata watumishi wa Mungu hawapasi kuacha kusema kweli na kuhubiri kweli, kwa sababu pesa zitapungua, Watu hawatakuwepo au watu watatoroka, watahamia kanisa jingine, si watafanya nini? Huko sio kuitwa na Mungu. Hiyo utakuwa umejiita wewe. Ukiitwa na Mungu unasema anachokisema, unahubiri alichokitaka. Kama hapa ameniambia hubiri wokovu mwanzo mwisho. Kijiji hiki hakihitaji kitu kingine tofauti na wokovu. Magonjwa ni jambo dogo kwa Mungu. Mambo ya ukimwi, si saratani, si watu wanaumwa nini, hayo mambo ni madogo kwa Mungu. Anataka watu waokolewe. Na sitabadilisha kwa sababu naogopa watasikia ni kali. No, ni kwa wema. Hapana. Na sijaanza leo, nilianza 2002 mpaka leo. Na sijaacha jambo hilo kwa sababu amesema mwenyewe mambo yatakuwa kwa wema wa hao wanaompenda na kuitwa. Kwa hivyo umeelewa jambo, unakoma kuishi kwa wasiwasi. Number 1. Number 2, unaacha kuishi kwa kuwaza sana. Mwisho unasikia vidonda vya tumbo, ulcers. Nini? Nilikuwa nawaza sana maisha yangu. Haya. Unakuta pale unasema nilikuwa nawaza huduma sana. Unajua huduma haiendi. Watu hawajakuwa wengi. Sadaka imekuwa kidogo. Haya. Na hiyo pia wanawaza watu. Au nilianza kanisa, watu hawajaanza hata kuja. Sasa nawaza. Nani unawaza nini? Yeye amekuita, amesema atafanya mambo kwa wema na kwa utukufu wa jina lake, kwa sababu umeitwa kwa sababu yake. Kwa hivyo lengo ni kwamba umeitwa kwa ajili yake, tulia, itakuwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msikae kama watu mnaogopa. Biblia inasema wazi, kwa wema, kwa wale wampendao na wameitwa kwa kusudi na kwa mapenzi yake. Waelewa kwamba hata kama ungepita majaribu kama gharika, Bwana atafanya mambo yote yafanyike pamoja kwa wema wako wewe, kwa sababu umeokolewa. Nataka nikutie moyo na kwa maandiko haya. Nimesafiri safari hii. Hakuna safari nzuri kama ya wokovu. Hakuna maisha mazuri kama ya wokovu. Anachokisema hata inaweza kuonekana unateketea, unaishiria huyo, lakini ukashangaa tu ameanza kufix mambo, ameanza kuyapanga panga kama vile utafikiri mchezo. Ghafla wema umetokea. Kwa nini? Imeandikwa. Lazima tujue tulicho tunapookoka, kwa sababu inafika mahali watu wanakuwa waoga, dhaifu, hawana ujasiri wa kuambia watu wameokoka. Akiambiwa Bwana Yesu asifiwe anajificha. Mtu anakuja kunyang'anya wokovu, unaona kwa macho unakubali tu, kwa sababu hauelewi umeandikiwa nini. Kijana wangu wa kiroho mmoja kule Tanzania akaniuliza, wewe mtumishi wa Mungu, mimi ni baba yake wa kiroho. Baba, wewe unaonekana imara sana, kama mtu ambaye huwa hawazi. Nikamwambia ndio. Hauza. Nipe siri. Maana mimi kuna wakati nawaza mpaka hii kichwa kinataka kipasuke. Nikamwambia siku ukisikia nimewaza hivyo ujue nimemwacha Mungu. Kwa sababu haiwezekani nikawaza sana kama imeandikwa mambo yote yatafanyika kwa wema na kwa mpango wa wema wangu mimi, kwa kuwa nampenda na nimeitwa kwa jina lake.
All. Na hakuna atakayenigeuza katika hilo, kwa sababu Mungu huwa hasemi uongo. Sisi tunaweza kusema uongo na udanganyifu, lakini yeye anasema kweli, anadumu wa kuaminiwa. He is trustable. He is believable. Not unbelievable, he is believable. Anaweza kuaminiwa. He can be trusted. Unaweza kumwamini kwa jambo na likawa kama alivyosema, kwa kuwa yeye huwa hasemi uongo na si mwanadamu aseme uongo. Anadumu kuaminiwa hata milele na milele. Unanielewa kweli? Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengine walianza kuyumba, walianza kupoteza mwelekeo, kisa watu, kisa walinipinga, walinikataa, sijui ilikuwaje, kazi iliisha nilipookoka. Yeye hapana. Watu waliookoka mambo yote hufanyika kwa wema wao. Ufikirie hicho kitu. Amen. Bwana asifiwe. Alafu naomba mnisikize vizuri. Tuachane na swala la dhambi. Dhambi umeshasamehewa, zimefutwa, unaanza kuishi maisha ya kupendeza Mungu. Hiyo tumalizane nayo. Nazungumzia maisha ya mtu aliyeokoka. Mambo yake yote, hata wanafunzi. Ukisikia mtu anakuambia aliokoka akaanza kufeli mitihani kwa kuwa anaomba sana, huyo ni muongo. Umesikia hiyo? A liar. In fact, a professional liar. Mike. Yaani atakuwa ni muongo sana. Kwa sababu watu wanapookoka, Mungu anaboresha fahamu zao. Anawapa kumbukumbu nzuri isiyo ya kawaida. Unaweza kusoma sulfur and its compounds chemistry. Ukasoma kitu haukielewi vizuri unavyosoma wewe, ila unabidii sana. Ukafunika kitabu ukasema liwe liwalo, ila kwa kuwa umeokoka, umenielewa, utaenda kwenye mtihani utakaa. Ilinitokea nikiwa Kibaga Boys High School, na watu walikariri kwamba katika masomo ya tamchenga ni chemistry, maana ilifika form 3 ikaanza kunichenga kidogo kidogo. Lakini nilikuwa nakwenda kwenye chumba cha masomo na kasa na balance equations kweli, nafanya mambo hayo na kumwangalia aliyeniita katika wokovu. Nikamwambia Bwana, nataka kuona mwisho wa ushindi, sio mwisho wa kuaibishwa. Sije kujikuta mahali ambapo watu hawakujui wanapata alama kama za kwangu. Nilikataa. Kwa hiyo siku nilipofika kwenye mtihani, nilisikia asubuhi hiyo tumekwenda kwenye chumba cha maombi kabla mtihani kuanza. Nilikuwa nimesimama hivi, nikasikia kama maji yamenyunyizwa kwenye fahamu, yaani maji ya baridi, nasikia alafu nikasikia fresh fresh, yaani ile akili imechoka kama ikafutwa vile, ile hali ya kutokujua ikapotea vile, nikajua. Nilipokwenda kwenye mtihani niko fresh. Kati ya mitihani nilipita na chemistry ilikuwemo. Nini maana yake? Kwa wema wa hao walioitwa, hakuitwa waaibike. No way. Ndio maana huwa sina wasiwasi katika wokovu, hata katika huduma na utumishi wangu. Mtu akiamini, asiamini, anifuate, asinifuate, aelewe, asielewe, haina kile ambacho Mungu anataka.
Nafanya tu kila ambacho Mungu anakitaka, alafu hayo mengine Mungu atajaza. Haleluya. Usifike mahali uwe unafanya mambo kana kwamba haujui, hauelewi, haufahamu Mungu anataka nini. Yeye akishaamua jambo, amekuita, ameshakubariki kabla ya wakati. Huwa siogopi. Na hata katika huduma, sio hii huduma ya kwanza kuanza, nimekuwepo Tanzania tangu mwaka 2006 na 9. Nimefanya kazi kubwa, nikisimulia nilivyoanza. Unaweza ukauliza hivi kumbe huwa inaenda hivi. Na nilivyotoka na nimekuja na nimeanza tena hapa. Unaweza ukasema kumbe Bwana yuko. Lengo langu ni kukuambia kwamba mambo yote hufanyika kwa wema kwa hao walioitwa kwa jina lake. Usifike mahali ukafikiri kwamba utakuwa sawa na wengine ambao hawakukubali habari hizi. Ndio maana ujumbe huu ni wa upendo kwa watu wote ambao hawajaokolewa na waokolewe. Na kuna jambo nataka nikukwambie hapo ili ubalance mambo yako vizuri. Usiamini vibaya pia. Kuwa katika wokovu na kumfuata Mungu hakulinganishi katika mafanikio yako ya fedha na mali. Nazungumzia kwanza hali ya moyo wako na kile ambacho Mungu hasa alitaka ukiishi ukiwa hai. Yale mambo mengine yanahusu maisha. Amen. Kwa sababu unaweza ukasema, lakini sasa mbona kuna watu wameokoka hata hawana pesa? Na mimi nakwambia, na kuna watu wameokoka na wana pesa. Sasa utaanza kujiuliza, sasa unasema nini? Najaribu kusema usilinganishe vitu vya kuonekana kwa macho na hiki ninachokizungumza. Kuna namna ambavyo utaishi tu wewe kwa sababu ya wokovu na Mungu alivyopanga iwe mpaka mwisho wako, na hautaona shida. Umeelewa hivi? Kwa hivyo kuwe na utele au usiwe na utele ni jambo la Mungu mwenyewe na wewe. Lakini uzuri wa Mungu ni kwamba hata kuacha uaibike, hata uibe, na hata kupa sana utakutana tena. Atahakikisha amefanya sawa sawa na namna unavyotakiwa kuwa. Haleluya. Nafikiri unaelewa nasema nini. Haleluya. Bwana akupe neema kujua ninachokizungumza ndivyo kilivyo. Unajua, imefika mahali watu wamechukua wokovu kama sampuli ya mambo tu fulani. Kwamba mtu akishaokoka sijui anakuwa hivi anakuwa hivi. Mungu amesema mwenyewe, tunapookolewa mambo yote yatafanyika kwa wema, kwa pamoja, tena kwa kusudi la mpango kamili, kwa wema wetu, kwa sisi ambao tunampenda na pia tumeitwa kwa jina lake. Na Mungu atakulinda, atakuhifadhi, atafanikisha mambo yako kinyume na watu wanavyotaka na kuona. Anasema 29, for those who he foreknew, of who he was aware and loved beforehand. Maanake watu kabla hawajaokoka anakuwa aliwapenda kabla ya wokovu wao. Watu wanakunywa tu pombe, wanavuta bangi, wanafanya uzinzi na uasherati, aliwapenda kabla. Ila sana muda ikifika mtu hawezi kuvuka kamba.
Haujanielewa? Kama alikujua kabla kwamba utakuja kuokolewa na akapanga na akaandaa wokovu wako, ni swala la muda. Muda ukifika unasikia naitwa. Na hakuna aliyekuambia. Unasikia naitwa nani? Yesu. Umemwona wapi? Nasikia huko ndani. Nimeelewa unaitwa. Na anasema aliwapenda kabla ya muda. He also destined from the beginning, foreordained them. Yaani manake akatengeneza hatima yao kutoka mwanzo mpaka mwisho kabla hawajaumbwa. Umeelewa hiyo? Bwana asifiwe. Na nataka tuelewe vizuri. Anasema alitengeneza hatima yao kutoka mwanzo mpaka mwisho wake, na akaiweka wakfu hatima yao, na wenyewe akawaweka wakfu kabla ya muda. Anasema to be molded into the image of his son, na wafanye kuwa umbo la mwanawe Yesu Kristo. Maanake katika utu wao wa ndani, maanake hatupimi kwa utu wa nje, sawa sawa, katika utu wao wa ndani wawe na mfano kamili wa mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana nasema hivi, yule Victor wa nje ni Victor aliye ndani. Haya, haujanielewa. Yule Paul utakayemwona kwa nje huko, maisha yake, matendo yake ni kutoka ndani ndio ameumbika. Sasa ukiniambia Mungu anaangalia moyo, sawa, anaangalia moyo, tutaona kwa nje huko. God looks at the heart. Yes, true, marvelous, powerful. But we shall see the outside to know the inside. Ukinitukana, nitauliza, haya sasa nimeshaona ndani kuna matukano. Ukinisema vibaya hapo mawe tatu, nitajua kumbe wewe una moyo mchafu kama compost pit. Mama, unanisema vibaya na mimi sijakukosea. Kwa hivyo nimeona ndani yako kuna mambo machafu kweli. Yeah? Umeelewa? Kwa hivyo anawafanya katika utu wao wa ndani wawe na mfano kamili wa mwana wa Mungu aliye hai. Watu wanapookoka, anatengeneza ule utu wa ndani unakuwa na mfano kamili kamili wa mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana kutoka ndani alisema watatoka katika tumbo zao chemichemi nyingi za maji ya uzima. Kwa nini? Ndani amewaandaa kuwa kama Yesu mwenyewe. Wewe mtu akikwambia lakini Bwana anaangalia moyo, ni sawa. Lakini mbona unaongea watu vibaya? Na wewe ni kiongozi wa kanisa, una moyo kama oili ya pikipiki. Haya, mbona msemi amen? Kwa sababu si umesema anaangalia moyo na wewe unawasema watu vibaya, basi una moyo mchafu kama oili. Unakuta mdada anakuambia Bwana anaangalia moyo. Sijui amevaa kitu gani wanaita hicho. Wala siku hizi sio mini. Kuna ile nyingine. Ile kanani tu kale. Anapita barabarani huko. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana anaangalia moyo. Ah? Na kumbe moyo wako uko hivi. Umevaa kakaptula kadogo aka mdada mkubwa hivi unapita barabarani. Na kumbe na moyo mbovu hivi. Ndio maana yake. Kwa sababu Yesu anapokuja kwetu anatengeneza mioyo inamfanana yeye mwenyewe. Yaani mfumo na umbo lake takatifu linakuwa ndani yetu. Tunakuwa kama yeye, Yeye anakuwa kama sisi katika utu wetu wa ndani, na haiwezi kuishia hapo mpaka ionekane nje huko, nje ya jengo. Na ndio maana kanisa hata kama linafanana vibaya huku nje, huko nje huko, watu wanaweza wakapamba ndani. Ukiingia unasikia mbinguni, ila ukitokea nje unafikiria shetani, kwa sababu nje halijapakwa rangi, halijapambwa, halijawekewa simenti wala chochote, ila ukiingia ndani pananukia. Nini? Wanajaribu kufuata Biblia, fanyeni ndani pawe pazuri kuliko nje, maana huko ndani ndio itaonyesha nje. Na mtu akija anasema nitaendelea kukuwepo hapa. Kwa nini? Amekuta mapambo ya Mungu. Amekuta uzuri wa Mungu, amekuta amani, amekuta furaha. Sasa anasema sirudi kwenye pombe mie, siendi kwenye pombe tena. Haya mambo ya uasherati malizieni huko, sirudi mie, tafuteni wengine mwende nao, mimi siji kwenye uasherati tena. Amekuta mapambo mazuri ndani, unielewe vizuri, ndani ya nyumba, na yakamvutia yakamnasa, hawezi kurudi kule kwingine. Na wewe pia unatakiwa unatengeneza utu wako wa ndani, using'ang'ane kubrush mwili wakati roho haujaibrush, haujaitengeneza. Ni kama umwambie mtu ajiandae kufa alafu aanze kuoga mwili. Sasa wewe unajiandaa kufa kwa kuoga mwili, jamani, hauelewi Kiswahili? Bwana Yesu asifiwe. Kama unajiandaa kufa, andaa moyo, andaa kule ndani, maana huko ndio kutakaguliwa kabla ya nje. Kwa hiyo anatufanya tuwe na utu wa ndani ambao unafanana mwana wa Mungu. Wanasema na huyo kijana tangu alipookoka, yani anazungumza vizuri, ni mnyenyekevu, ni mpole, ni mtaratibu, hana shida. Na kwani alikuwaje? We ungejaribu, unapigwa ngumi za Kichina mpaka unatoroka njia hiyo. Unasema kweli? Nipeni picha au video ya kuhakikisha alikuwa hivyo, maana mie siamini. Na ni kweli watakuambia walioishi naye alikuwa ni zile za Kichina. Ukifanya mchezo pua limegeuka limeangalia upande mwingine, ni fujo mbele nyuma, kushoto kulia. Shida alikuwa ni mkorofi sana, moyo wake ulikuwa umejaa roho ya ukorofi. Sasa Bwana amembariki, yaani ni mtaratibu, ni mpole, ni mkweli, mwaminifu, hana wizi tena, ukorofi umeisha, mabinti wako salama, wanaume wako salama, ndoa za watu ziko salama, miji ya watu iko salama. Unauliza salama ya nini? Yesu ametengeneza mtu ndani. Na ndio maana ukiufuata mwili ukiwa umeokoka utapotea tu. Maana mwili unatakiwa ufuate roho. Kwa hiyo ifuate roho kwanza, alafu mwili ufuate roho yako. Tumeelewana? Bwana Yesu awasaidie wanaosikiliza kutoka mbali pia. Akawafanya wawe kama mwana ndani yao, wawe na ule utu. Wanasema that he might become the firstborn among many brethren. Yesu mwenyewe alifanyika kuwa mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi. Haya, nisikilize. Nasi tunafanyika kuwa ndugu wa Yesu mwenyewe. Maana yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu. Hebu elewa Kiswahili. Yeye ni mwana wa Mungu mzaliwa wa kwanza, na sisi tunaweza kuwa second born, third born, fifth born, sixth born, 10th born. Tumezaliwa pamoja naye katika ufalme huu, na ndio maana tunafanya kazi pamoja naye na kwa ajili yake. Yeye ni mkubwa wetu, sisi ni wadogo. Hivi umeelewa ninachokizungumzia kweli? Tunakuwa sons of God.
As much as they received him, he gave them power to become sons of God. Kama walivyompokea, aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Ni hao waitwao kwa jina lake. Kwa maana tumefanyika wana wa Mungu na yeye aliitwa mwana wa Mungu. Tunakuwa ndugu pamoja naye. Naweza nikaringa nikasema nichezee, nitamuita mkubwa wangu. Mbona sasa hamtaki kufurahi? Hamtaki kusema amen. Wewe nichezee uone, nitamuita bwana mkubwa anayenitangulia. Kofi moja tu utaelewa somo. Wewe leta mchezo wako utaelewa. Nitakuletea bwana mkubwa mwenyewe. Mimi si mdogo wake tu, yupo mkubwa. Nikimwambia tu come here, alafu haonekani kwa macho ya nyama na damu, utajua mwenyewe. Wakati mwingine lazima wokovu tuuringie, tuuboreshe, tuurembeshe, tuufanye uonekane ndio wenyewe. Sio unatembea kama kuku amenyeshewa unasema nimeokoka. Umeshaona kuku amenyeshewa? Utafikia na miaka mmoja kuma na miaka mitatu. Kama kwa kadogo hivi kamenyeshewa. Fika mahali uonyeshe Yesu ni nani. Tulicho ndani. Ndio maana hatukosi ujasiri wa kuambia watu ilivyo. Hatuwezi kuanza kuficha hizi habari kana kwamba hatujui. Maana ametufanya kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niende nimalizie tu kwenye eneo hilo. Alafu kuna eneo la pili litakuja Jumapili ijayo. Nitalienda katikati ya wiki, nitaendelea na mwingine, lakini hili nitalipeleka Jumapili kwa sababu ya makusudi maalum. Ni hivi narudia nikienda kumaliza kwamba Yesu tunayesema tunampenda na anaokoa, anatufanya utu wetu ule wa ndani uwe kama yeye. Ndani. Ushasikia ile hasira inafutuka kama amira, kama baking powder, ile hasira unajua inafanya yaani kadiri mnaongea na mtu inaongezeka, unafika unasema sasa haitoshi, napiga. Akiingia huko ndani yako anaiyeyusha, anaondoa baking powder, anatengeneza moyo. Fikiria, anashikashika moyo, anaweka kwenye damu yake. Unanielewa? Anaweka kwenye damu yake, anaweka ndani ya damu, anatoa, anaweka, anakamua, anatoa, anaweka, anakamua, anatoa. Hapa anakamua kabisa, anasema sasa umekuwa fresh. Mkono unajikunja, unanyoroka wenyewe, huwezi kumpiga mtu tena, unasikia nimeokoka. Hata watu wakikasirisha 50 unaanza kucheka, baada ya dakika moja unacheka. Sema hii mambo niliacha zamani, nilishaokolewa mimi. Lakini hata lakini inapotea tena. Ala, sio lakini tena, nimeshaokolewa. Lakini inaisha. Ukisikia lakini bado, nenda aoshe tena. Kwa sababu lakini unaweza ukarudisha. Na huku imeoshwa na imekaushwa nguo uvae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaosha roho, uzinzi unaisha kabisa, uasherati. Anaosha kabisa kwenye maji, kwenye damu. Anakamua uzinzi toka. Anakamua tena. Anakamua, anakamua. Unakuta mwili ni kama ulikufa. Hata uwazi haya mambo ya uasherati. Kwa sababu mwili ulikufa kabisa na ulikufaje? Kwa sababu mwili haufi. Alisafisha roho, akatoa ile asili ya dhambi. Akang'oa ile mbegu, akaweka mbegu ya uzima. Akasafisha moyo kwa hisopu, manake damu, na mwili kwa maji. Wewe unasikia tu haya mambo ya dunia? Hapana. Na kwanza hauna kumbukumbu nayo. Na haufikiri siku moja itatokea, kwa sababu amekusafisha. Bwana alipe kanisa kuwa kama yeye, utu wa ndani. Na ndio maana ukiona watu wanapigana kanisani, wanatukanana, wanasemana, kinyongo, hasira, kuzungukana kushoto kulia, yeah? Vita, magombano, utaelewa ni moyo wa watu.
Ndivyo ulivyo. Na anapokuja anakuokoa, anakupa moyo wa aina yake, unamfanana yeye, unakuwa kama yeye, na unaweza kuanza kutangaza sifa zake. Fikiria, ukishakuwa kama yeye, unaweza kumtangaza bila wasiwasi. Eti utaogopa tena? Ukishakuwa kama, sio umejifanya kuwa yeye, ukishakuwa kama yeye, utu wa ndani unaweza kumtangaza tu, kwa sababu haina shida tena. Na hata bila kutangaza, watu wataanza kusema, siku hizi huyu kijana ametulia. Mimi nilipookoka, hii mitaa hii wanajua watu wengi tu. Nilikuwa sipatikani popote, tofauti na kanisani na kazi nyumbani, au nimetumwa nimeishia hapo, au shuleni. Na mpaka leo ukiwa na jambo la kwenda la kibinadamu nitaenda, na hautanipata nayo nimeshiriki jambo lingine tofauti na hilo. Mungu alinitengeneza. Hii kuzunguka zunguka, enda hapa tokea hapa, iliisha. Na nikawa mpole wa kunyamaza na sizungumzi. Leo kusalimia imeisha. Sina story nyingine tofauti na hiyo. Salamu. Inapendeza. Na nimemwona Bwana. Bwana anataka atufanye kuwa kama yeye kutoka utu wa ndani. Ukimkuta mtu anakuambia Bwana anaangalia moyo, mwambie you are right. Tena msalimie, You are right. Uko sawa. Lakini mbona unatukana? Kumbe una moyo okay. Bwana anaangalia moyo. Mbona mchoyo kama shetani? You are right. Nimeona moyo wako. Hata ukinunua muhindi huwezi kumvunjia mtu hata punje moja ukamgawia. Wewe ni mchoyo sana. You are right, your heart is selfish. Na umwambie Bwana anakupenda, lakini uokoke, akupe moyo mzuri. Ukinunua muhindi unanipa hata kapunje kamoja na mimi nakula. Ina maana angalau uwe na moyo kama sampuli ya Yesu. Sasa unaweza ukaelewa Yesu anatusaidia sana tunapookoka. Anatuumbia umbo lake. Wanasema yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Mzigo wake, nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Anadumu wa kuaminiwa. We, mtu anaweza kuamini wewe? Samahani lakini. Aache pesa chini ya 3 million. Sio ya Uganda, ya Kenya. 3M chini ya godoro, akuachie nyumba asafiri na usinunue peremende. Unaweza kuaminiwa? Yeye anadumu wa kuaminiwa. Wewe unaweza kuaminiwa hata kuachiwa tu mahindi gunia 100 na mtu asafiri aende Ulaya miaka 6, 6 years. Akirudi atapata mahindi au mifuko. Kwa sema panya walikula mahindi yote. Unaweza kuaminiwa? Kijana, ukaachia mabinti wazuri warembo wamekaa mazingira yako, alafu huyo mtu akaondoka akasema watunze hawa ni wakute salama. Atawakuta salama. Unaweza kuaminiwa wewe? Sasa kama hauaminiwi, nenda kwa Yesu tena, kwa sababu yeye anadumu wa kuaminiwa, trustable, na moyo wake uko sawa. Alafu tuishie hapo. Anadumu wa kuaminiwa. Akikupa umbo la kuaminiwa, watu watakuambia siri za maisha yao. Mpaka unawauliza, haya mbona mnaniambia? Samahani, hata tukuambie tu. Ukiona watu wanakufuata wanakuambia mpaka mambo ya, na wewe umeanza kuaminiwa. Sio rahisi. Sasa utajuaje wewe ni mwaminifu? Huwezi kuandika kwenye ubao I am faithful.
Mimi ni mwaminifu number 1. Haiwezekani. Watu wataanza kukuambia mambo yaliyowashinda, na anasema hata pastor wangu sijamwambia, hata prophet wangu yule sijamwambia, hata yule baba mkubwa tunaishi naye tangu mtoto mpaka sasa hivi sijawahi kumwambia. Wewe ndio wa kwanza kumwambia. Nitakiwa useme glory to God, kwa sababu amekuamini kiasi gani. Na sio rahisi, kwa sababu anasema akijua atapata msaada. Kwa hivyo umeaminiwa na wewe. Lazima uelewe Mungu anapokufanya kama yeye, unakuwa na qualities, tabia, mienendo kama yeye mwenyewe, na haipungui. Na mtu anasema, anamaliza alafu analia machozi, anasema please servant of God help me. Usianze kujipiga kifua, mwambie Yesu glory. Na umenifanya niaminiwe kwa namna hii. Wakati mwingine ukiona Mungu anavyokutumia, usibebe kifua na mabega juu. Jua amekuamini. Kuna watu hawajaaminiwa kama wewe. Na hiyo tabia anaiumba yeye alafu anaitumia yeye tena. Fikiria ilivyo ya ajabu. Anakufanya uwe wa kuaminiwa na yeye akutumie kama alivyoaminiwa. Ndio maana kuna mahali Yesu alisema, kama nilivyopokea kwa Baba yangu nami nawapeni. Kwa nini? Bila kupunguza. Bwana awape neema katika jina la Yesu. Fika mahali uishi maisha ya kuaminiwa. Umbo la Mungu likae ndani yako. Na ndio maana ukishaokoka mwambie Bwana, nifanye niwe kama wewe kabisa kabisa. Unajua ukishaokoka mwanzoni alafu unaomba tu Bwana akupe viatu, akupeleke Amerika, akupeleke Japan, akupeleke USA, atakwambia huko kawaida watu wanaenda hata bila kuomba. Hivyo unajua unafanyaje? Nenda shuleni usome, pita mitihani, alafu uende USA kama unataka kwenda kusoma. Lakini hii unayoomba inatakiwa uombe tofauti, nikufanye kama nilivyo mimi. Kwa sababu hii inatoka mbinguni. Lakini USA iko hapa duniani. Yes. University iko hapa duniani, hapa Kenya zipo nyingi tu, you can go. Lakini hili umbo la Mungu haliko duniani, linatoka juu. Linaingia ndani ya watu. Alafu Mungu anaonekana ndani yao. Hiyo ndio ya kuomba katika jina la Yesu. That is what to pray for most. Sina maana usiombee yale mengine. Ukipata muda omba sana na yale mengine. Bwana Yesu nifanikishe, nipe pesa, nipe mtaji, nipe kazi, masomo yangu. Bwana ni sawa, sio kosa kuomba. But maombi yako yenye nguvu sana, utu wako wa kimungu ukae ndani yangu. The likeness and the image of God be in me. Utu wako uwe ndani yangu, nitafurahi sana, nitatoshelezwa, nitakuwa na furaha. Na ndio maana watu wenye utoshelevu katika maisha haya ni wale wanaomjua Mungu. Akasema mahali, mtu asijivune isipokuwa ananijua mimi. Kwa nini? Isipokuwa utu wake wa ndani uko kama mimi. Mungu awabariki. Shangilie Bwana na tumbariki Bwana. Tunapomaliza kipindi cha neno, tuombe Mungu, alafu tutakuwa tunaendelea